Subiri kwanza, subiri kwanza. Oa. Sikia, oa. Subiri kwanza, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Oh, jini anakuja, mtoto jini yule mtoto.
Anakuja yuko wapi? Hamna mtu yuko wapi?
Oh, nani nimemwona anakuja tu.
Ujue mchizi unazingua ujue sasa siku tunaanza kusumbuana jini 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 yuko wapi?
Anakuja. Nimemwona kwa macho yangu mwanangu. Sebleni pale anakuja.
Taratibu sasa kwanza, hebu taratibu kwanza, taratibu kwanza.
Kesho mnaondoka kesho. Naondoka msikai tena, naondoka tutakufa wanangu, tutakufa humu ndani wanangu.
Na chenyewe utavunja sasa hii timu taratibu basi.
Mimi nimeamka hapa kitandani sikuona, nasikia unaniita. Nimetoka sehemu nje nimekutana na mtoto jini.
Mimi tena nakuita wewe.
Wewe uko unaniita, mimi natoka kwa.
Taratibu sasa, taratibu.
Mimi nimekufuata wewe umeniita, kuna nakutana naye uso kwa uso. Kesho. Naondoka.
Mchizi, oa sikia. Sikia sasa, sogea huko, sogea huko. Babu. Sogea huko.
Subiri.
Oa, sufuria imetoboka. Oa, sufuria imetoboka.
Wafaimu
Wewe.
Nini kwani?
Oh, maziwa yanapanda juu unaona?
Maziwa yanapandaje juu? Sio maziwa si haya maziwa. Hebu subiri kwanza. Maziwa yanapandaje juu? Maziwa si haya yanaenda juu kufanya nini juu? Ah, si maziwa yanapanda juu yanaenda kufanya nini juu sasa?
Vipi ndugu yangu? Eh? Mbona nasikia kelele huko?
Ah, unajua asubuhi anza kabla bado ana wengi la usingizi. Ah, maziwa kwenye sufuria. Ya, umetia majani, umetia kila kitu. Unasema maziwa yanapanda juu. Juu maziwa yanaenda kufanya nini sasa juu?
Maziwa yanapanda juu vipi tena? Huyu mdogo wangu kila siku nakwambiaga pombe uziwezi wewe, angalia sasa mwanangu. Si mdo tunasubiria chai, chai haiji, maziwa yanapanda juu vipi sasa? Unamuelewa kweli?
Hebu ngoja kwanza. Hebu subiri kwanza. Wewe muda wote tangu saa 12 unachemsha maziwa tu sufuria moja mdogo wangu.
Oe, mletee maziwa bwana.
Umekaa hapo unatizama tizama basi unazengua.
Ah, chai tunywe bwana.
Hebu subiri kwanza hapo.
Fanya angalie.
Wewe muda wote bwana, muda wote unachemsha maziwa sufuria moja tangu saa 12 asubuhi. Kwa mtu ngapi na njaa? Unashika shika muda wote mdogo wangu.
Sasa hivi. Ndio saa 12 unachemsha chai tu sufuria moja ile hapo. Au si? Unajitizama tizama huo chai inaenda juu. Zima jiko hilo. Ete mandazi bubu hayo. Changamsha mandazi hayo. Hebu changamsha basi kwanza.
Wamezubazubaa, sijui bado ana wengi la usingizi, sijui ndio nini.
Chap chap hapo.
Maziwa tena mnichukue.
Silete.
Ah, tulia kwanza babu. Wewe masuala ya kuamka asubuhi kuchukua maziwa hamtaki.
Wanasemaga maziwa kidumu, chapati ubwabwa.
Maziwa kidumu. Chapati ubwabwa.
Ya. Kidumu.
Chapati ubwabwa.
Ya manige.
Na wanangu mnazingua, unajua sasa masuala gani ndio masiara tunaleteana maziwa ya mtini na itachupa tupu, mmelewa nini nyinyi?
Chupa tupu.
Mimina ya maziwa tuyaone.
Hii chupa inaongana na maziwa kisa. Mbona kama
Mimina si hapo. Ni wanangu nyie leo si mpoje. Huyu maziwa anapanda juu. Wewe unakuja na chupa tupu mwanangu mida hii unasema maziwa hapo kwenye nani? Unaja haya ndo maziwa. Hayo ndo maziwa.
Manige, huo ni utoto unaotuletea mwanangu.
so utoto fine bwana, mimi maziwa si nimeweka na wewe uliona maziwa kata mimi na mimina humu bwana.
Ndio sasa
Na hii chupa ilikuwa imejaa hii chupa hii.
Kalete sufuria ya maziwa. Ah.
Chupa yenyewe mimi nikishika naona kama chupa zito limejaa maziwa afu na sasa hivi unaanza maziwa.
Ah, mimi na ya maziwa alikuwa yajao. Mimi sipendi masiala, ni wanangu tulikuwa tuna njaa wanangu.
Hii sufuria yenyewe haina kitu bro. Hii
Ah. Pucha pucha pucha. Wewe maziwa hujatia, umlete sufuria ya maziwa unazingua.
chupa yenyewe inaonekana kuna kitu humu ndani. Chupa maziwa nimeweka humu kwenye sufuria haina kitu.
Sasa pucha hata paka pucha.
Maziwa nimeweka humu.
Tatizo ya manige wanataka tufanye sisi watoto. Wewe fanya hivi, lete maziwa kwenye
Mimi naona kama masiala tu mida ya kula hii mnaita masiala.
Hii chupa nimejaza maziwa mpaka juu maziwa.
Ateleza.
Na baada kuna hii chupa inaonekana ina maziwa. Sasa maziwa yako wapi? Mimi nikichika kuna maziwa humu ndani. Yamo humu.
Jama uko wapi sasa manige? Mbona unataka tufanye sisi watoto wadogo?
Ah, ni masiala kweli rafiki yangu.
Wewe mtu sulu hapo.
Kinini?
Kile kitu cha siku ile kile ndicho kile tulikuwa nakiota kile, si ndio hiki hapa hii?
Kitoto gani? Mara pucha hapa kitoto moja kitu.
Eh? Eh?
Wanangu leo mna nini wanangu? Kitoto kile.
Mtoto huyu hapo kwenye hicho kiti hapo. Wewe faimu muone mtoto hapo.
Wanangu si mnalewa nyie.
Yeye utakuambia macho yangu. Wewe faimu muone mtoto huyu hapo, muone hapo.
Kaka hapa hamna mtoto, kaka yuko wapi mtoto? Kiko wapi kaka, mbona hapa hamna mtoto?
Eh?
Wanangu leo mna nini wanangu? Kitoto kile.
Mtoto huyu hapo kwenye hicho kiti hapo. Wewe faimu muone mtoto hapo.
Wana tuzingua, kuna mtoto gani hapo yuko hapo? Jamaa bwana si mapepe sijui.
Mbona kama hayupo tena?
Wewe vipi mbona tukuelewi mwanetu unahangaika na nini?
Sasa alikuwa hapa. Hayupo tena.
Da.
Kaka, mbona ueleweki au umechanganyikiwa ndugu yangu eh? Hapa hamna mtoto kaka.
Eti huwezi kulala na mimi mpaka unioe. Ah. Yaani haya mapenzi ya kizamani sana udemu analetea huyu. Mpaka nimuoe.
Haya tutubali. Ya kivanti.
Huyo anajielewa, huyo anajua thamani yake.
Eti oh, badili dini kwanza, pata dini yangu. Afu ndo nikuvulie nguo.
Sasa muulize sasa.
Ulize hivi, hapo alipo ni bikra? Akikujibu unasaini mkataba wa ndoa.
Huo ni upuuzi. Mkataba kwani anapanga nyumba? Eh?
Simkubaliani?
Hao ni mambo ya kizamani unataka kuyaleta wewe. Baba mdogo, tunaenda kwa Mama Asumani kuchukua chumba au? Eh?
Sasa je, umeoa afu umelikuta libwawa tu, yani halina maajabu yoyote, utafanyaje sasa?
Eh, haya. Twende hapo. Sikize bazari.
Sasa si ndio unamwangalia, utatuvunjia viti mdogo wangu. Utatuvunjia viti.
Ongea bwana, tuendelee bwana.
Na namjibu ni rahisi tu. Kwa sababu ili umpe talaka, si ndio? Maana hiyo dakika mwisho atakiwa apewe talaka. Sasa ili umpe talaka sio bikra. Ushamkagua, sio bikra.
Ha.
Talaka unampa. Sababu yeye anataka kukuvimbia, maana yake. Anakuja kwamba ana kitu ndani yake special. Akumbe sio bikra. Kwa kazi gani? Unatupa tu.
Lakini hata mimi. Mbona mimi mwanangu Sweet Baby?
Yeah.
Mimi siwezi kuoa mwanamke mpaka nione maajabu yake. Namaanisha kwamba iko vizuri mtoto. Au unielewi ndugu yangu?
Hivi kwa nini sasa hivi ndoa zimekuwa hazina thamani tena yani? Kwamba watu wanataka mapenzi tu, sio ndoa tena. Kwa nini yani?
Subiri, subiri, subiri mzee. Kaka. Hizi wazee wameona ndoa ndo kama sehemu ya kuchukua ya uchumi ya kuendeleza. Unaona, nataka ni moyo anataja hela ambayo kijana hana uwezo wa kuitoa ile hela. Ndio maana unaona kabisa vijana wenyewe sasa tunaona ya nini sasa? Mbona unatajia milioni 2, milioni 3, mimi hela naitoa wapi? Nakamata mwanao walete, shughuli imeisha. Au unaonaje?
Sasa
Hiyo hela mimi sina, milioni 2 nakupa, naitoa wapi?
ana hiyo jue kuna upande mwingine pia inapelekea hata kuelewana. Mtu anaelewa. Unaona kama huyu anazungumzia si bikra, si nini si nini.
Sasa wewe inakuwaje mpaka unakuwa unashindwa kumuelewa? Miaka yote upo naye umuelewi tu.
Unaona fio naye kuleta vipengele kama hivyo, mimi siyakuelewi.
Huyu nimekwambia mzee ndo anakuwa na shida. Inaweza kuwa mimi nampenda, si ndio bwana?
Mzee kufu.
Lakini sasa baba yake anakuwa kama makoti hapa. Ana hela ambayo mimi sina uwezo wa kuiafford hiyo hela.
Mimi nafikiri hapa sababu ni kwamba wanawake kwa miaka hii ya kizazi chetu wamejirahisisha sana. Maana wamejirahisisha sana kwetu sisi vijana, ndio maana yani vijana tunaona yani hakuna hata umuhimu hiyo ndoa yenyewe. Kwa sababu mwanamke unakuta hata hujaenda kwao tayari leo amekuja kaacha kanga, kesho kaja kaacha kisketi chake, kesho kuja kaja na begi paka kamia.
Yeah. Mwisho wa siku mambo mengine yanaendelea humo humo.
Hapo eti huyo anabeba mpaka moyo atasubiri sana.
Kesho akwambia huyo bikra.
Sasa ndoa zitaendelea kweli hapo?
Bikra nyo.
Siku hizi kuna bikra za kutengeneza, anachukua nini ule majani gani anaitwa mgagani ule. Anachukua mgagani sasa tena magadi sijui anaweka kule mzigo narudi mpya.
Eh.
Baada ya lisali moja kama kasaa.
Umetisha.
Amuulize.
Umenifurahisha sana. Kipindi cha leo ni noma.
Unamuimbisha.
Umefurahi sana.
Sasa mimi namuuliza swali. Mimi namuuliza swali. Huyu sio anamuimbisha. Sio anamuimbisha. Haya. Twende.
Imeisha hiyo. Yaani mimi niko pamoja na ndugu yangu hapa.
Imeisha. Imeisha vipi?
Kama jana, waambie kama jana.
Yaani umeona?
Mimi nikamwambia subiri.
Yaani umeona mwanangu? Niko pamoja naye, yaani wala haina shida.
Mimi nikamwambiaje wewe unamuimbisha huyo?
Kwa sababu aniimbishi kwa sababu sasa hivi wengi wanawake sasa hivi wengi wamejirahisisha. Ndio maana unakuta mambo yanakuwa ni mengi.
Au si?
Yaani ndio maana kwamba nipo pamoja na ndugu yangu hapa.
Wewe utoki nje ndugu yangu.
Yaani sitoki nje ya ndugu yangu hapa.
Hapo peleka poa, peleka nini?
Umeelewa? Yeah.
Haina shida.
Eh bana kama jana.
Hatari sana.
Toto kawaida.
Amna kawaida, lakini si umeenjoy.
Kwa nini si enjoy? Yaani kwa nini si enjoy vitu vitamu namna hii? Kwa nini si enjoy? Eh?
Basi karibu.
Mambo safi kabisa duniani hapa. Usio. Kwa nini si enjoy mimi jamani?
Nafurahi kama umeenjoy.
Kila kitu nimeenjoy sana.
Kweli? Basi karibu tena.
Mambo matamu sana.
Karibu tena, ulingo ni wako.
Au sio?
Wewe tu.
Mimi tu sio?
Wewe tu na nguvu zako.
Nitambe tu sio?
Kwa raha zangu.
Au unasemaje?
Ah, mimi tena kila siku.
Usijali, nguvu yako tu baba.
Ah, safi kabisa. La duniani. Eh? Chezesha chezesha hapo kidogo, ndo naisikia hapo mbali.
Ah?
Eh? Mm. Toto. Safi kabisa.
Lakini si unanikweli. Vipi wewe, mbona nisukuma?
Usisogelee.
Babe.
Baby nini usinisogelee, usinisogelee.
Mbona sikuelewi?
Hapo kuna kitu hakiko sawa.
Bibi, mbona sikuelewi?
Yaani unageuka mtoto, unageuka mtu mzima hivyo.
Hebu acha masiara nje.
Au usinisogelee Faima, usinisogelee.
Bibi, umepata na nini?
Faima usinisogelee. Au usinisogelee Faima hapana. Samahani. Wewe au usinisogelee. Usinisogelee. Ah, wewe usinisogelee, usinisogelee. Yaani mtoto unabadilika sasa, unabadilika kwa mtoto kwa mtu mzima. Ah, sawa mama.
Wewe vipi?
Unaona yule mwanangu yule. We. Oh, si fetoto si feto. Oh, vipi tena mwanangu na lichupi lako? Show ziwezi ndani humo, zimekushinda show.
Fungua fungua mlango, mambo yashakuwa mengi ndani. Mambo gani?
Sogea basi hapa tuongee vizuri kama mkubwa, usitishe usikuletele mtoto naye karudi tena afu nataka utubwage hapa.
Huko ndani huko mwanangu. Kuna mauzauza huko ndani huko.
Sema ujue mwanangu naturusha na
Yule sio mwanamke, yule sio mwanamke. Mwanamke anabadilika. Yule sio mwanamke.
sema ujue mwanangu subiri, ujue wenyewe mnaturusha ujue. Humu ndani unaelewa kabisa kuna kitoto kinasumbua, afu unapotoka toka mfuko mkuko nataka sisi tuweze kukimbizana huko mwanangu peku peku ujue.
Ndo kabadilika sasa. Ndo kilichotokea sasa, kile kitoto kinabadilika na kwa kitoto tuko kitandani hapo. Inabadilika kitoto kidogo. Yaani kitoto kidogo kinabadilika, anakuwa mtu mzima. Yaani mambo fulani ambayo hayaeleweki. Sasa mimi nikiwaambia nyewe hamwezi kuamini, ile pale sio mwanamke.
Bora mwanangu.
Ndio yule mtoto anatuchezea.
Wewe umeingiza pisi mwanangu, unajivunia ndani huko.
Kama mkosi ninavyokuambia, yani kama mkosi, si unajua? Kwa sababu haiwezekani mtu abadilike awe mtoto awe mtu mzima.
Vipi shemeji?
Mimi ndugu yenu hata simuelewi. Yaani sijui ana mambo gani. Sijui yani mimi.
Sema ujue nyinyi mnaturusha mjue, nyinyi
Sasa shemeji mnaenda wapi tena shemeji?
Naondoka kwetu, mwanaume gani ananikimbia ndani?
mnaturusha mjue.
Wewe ushawahi kumkimbia mwanamke wako ndani? Muulize ni ndugu yenu. Mimi nifuata kitanda. Wewe ushawahi kumwacha mwanamke wako ndani? Hilo kama jibu huna, ndio umuulize ndugu yako.
Rusha, nyinyi mnaturusha hapa. Hapo wewe na chula lako wote
Acheni.
Ah brother.
mnaturusha, mnazingua ujue. Humu ndani nyinyi mnaona kabisa kuna mauzauza, afu na nyinyi mnakuja kuletea mnatuekti.